Haleluya! Maandiko anasema moyo uliochangamka ni dawa. Kwa hiyo ili upate dawa lazima uchangamke, hakuna mbadala, lazima uchangamke ili moyo wako nao upate dawa yake. Bwana asifiwe. Ninafurahi jioni ya leo kukuona tena mahali hapo ukifika kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu, maneno ya Mungu matakatifu, maneno ya uzima. Nikushukuru pia kwa kuendelea kuvumilia na nyakati zote za baridi, mvua na manyunyu na kila kitu. Lakini tumshangilie Mungu wetu aliyeondoa hii mvua na kuweka anga kuwa wazi. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Haleluya! Kwa jina la Yesu, mpige Yesu makofi. Yes Lord, yes Lord. Mungu leo ametupatia somo kutoka Zaburi ile sura 24. Zaburi sura 24 na ile aya 7 ya 8 na ya 9. Zaburi sura 24 na ile ya 7 aya 7 ya 8 na ya 9. Yes, maandiko yanasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Ile aya 8. Ni nani mfalme wa utukufu? Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na ile aya 20. Magari masota na mana. Naona Mungu yuko hapa na anajifunua kwa namna ya ajabu siku ya leo. Mwambie mwenzako leo ni siku ya utukufu. Mwambie mwenzako leo ni siku ya utukufu. Ufunuo sura ya 3 na ile aya ya 20. Ufunuo sura ya 3 na aya ya 20. Maandiko nayosoma naniambia, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Watu wenye uhai na uzima na afya, hebu nyosha mkono wako namna hii, tikisa tikisa, sema fire! Piga Yesu makofi ya shangwe, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtikise mama mwenzako, mwambie mfalme wa utukufu apate kuingia. Mtikise, mwambie mfalme wa utukufu apate kuingia. Mtikise tena, mwambie mfalme wa utukufu apate kuingia. Haleluya, Bwana asifiwe. Leo kipindi na tafakari maneno ya Mungu, na nikiwa najiuliza ni kitu gani nitaweza kusema na watu wa Maswa, Mungu akaniambia neno moja, akasema mfalme wa utukufu apate kuingia. Nilipokuwa nikijiuliza mfalme wa utukufu apate kuingia, nikawa najiuliza maswali kadha wa kadha ya kwamba kwa nini Mungu ananiambia mfalme wa utukufu apate kuingia. Akanikumbusha ya kwamba nenda kasoma andiko, kuna jambo nataka nikuelekeze. Na ndipo ambapo Mungu akanielekeza, nikasoma ile Zaburi 24 na aya 7 na aya 8 na aya 9. Niliposoma ule mstari ambao unasema ya kwamba inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nikiwa najaribu kutafakari, nikajiuliza, hivi huyu mfalme wa utukufu anaingia kwenye malango kufanya nini? Hivi huyu mfalme wa utukufu ana shida gani na malango? Nikajiuliza ni kitu gani Mungu alikuwa anasema hapa. Mungu akaniambia malango ambayo Mungu alikuwa anazungumza, aliyesema kwamba inueni vichwa vyenu ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Akaniambia nyuma ya malango walikuwepo wanadamu ambao wanadamu hawa walikuwa wanateseka na masikini, malango yao yalikuwa yamefungwa, mfalme wa utukufu alikuwa hajapata nafasi. Akaniambia nyuma haya malango walikuwepo wanadamu ambao wana dhambi, wanajaribu kutubu dhambi asiondoki. Ni kweli wanadamu wanajitahidi kutubu dhambi na asiondoki. Akaniambia nyuma haya malango walikuwepo makahaba ambao ukahaba wao wameshindwa ni nani wa kuwatakasa na kuwasafisha na kuwarejesha na kuwa na utakatifu wao. Mungu akanipeleka akaniambia nyuma haya malango walikuwepo wanadamu.
Wanateseka na kansa, wanateseka na magonjwa, wamekosa malango ya mfalme kuingia. Mungu akaniambia kwamba mfalme wa utukufu yupo. Mfalme wa utukufu ni yeye ambaye ameziumba mbingu na nchi. Lakini shida ni nini? Kwa nini hao wanadamu wanaendelea na magonjwa, wanaendelea na umasikini, wanaendelea na tabu? Kwa nini? Kwa sababu mfalme wa utukufu yupo. Lakini akaniambia shida, malango hayajafunguliwa. Mpige Yesu makofi, sema mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alipokuwa anasema nami akasema shida, mfalme wa utukufu yupo, na akawa ananishirikisha, anasema mimi ni mfalme wa utukufu, lakini nimeshinda kuingia kwenye maisha ya hawa watu. Wanadamu wanaendelea na mateso, wanadamu wanaendelea na misiba. Akaniambia kila siku kuna watu wanakufa na kuzikwa, lakini bado mfalme wa utukufu yupo. Akaniambia wanadamu hawa shetani ameendelea kuwatesa na kuwanyanyasa, lakini bado mfalme wa utukufu yupo. Akaniuliza shida ni nini? Akanipeleka kitabu kile cha Ufunuo Yohana Mtakatifu, anasema huyu mfalme wa utukufu yuko malangoni, anabisha hodi. Lakini akaniambia shida ya wanadamu hawajaamua kufungua mioyo yao kama malango. Mwambie mwenzako, fungua moyo wako, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mwambie mwenzako, fungua moyo wako, mfalme wa utukufu apate kuingia. Maandiko yanasema ya kwamba inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mungu akaniambia ya kwamba shida wanadamu ni kwamba hatujaamua kumfungulia Mungu mioyo yetu, hatujaamua kumfungulia malango yetu. Huyu mfalme wa utukufu ambaye anasema ni mfalme, wala sio mfalme tu, lakini mfalme wa utukufu yupo tayari kuwaponya wanadamu, yuko tayari kuwaokoa wanadamu, yuko tayari kuwafanikisha wanadamu, yuko tayari kuwapa uzima wale ambao wana afya, yuko tayari kuwaponya wenye magonjwa, yuko tayari kuwasafisha walio na ukahaba, walio na dhambi, walio na uchafu, walio na adha, walio na mateso, walio na tabu na shida na uchungu kwenye moyo yao. Lakini akaniambia bado milango yao imefungwa, bado milango yao imefungwa. Na akaniambia siku ya leo mtu mmoja atakayesema ndio, mfalme wa utukufu ataingia, atamuokoa. Mfalme wa utukufu ataingia, atampa uzima. Mfalme wa utukufu ataingia, atampa nuru. Mfalme wa utukufu akiingia, huyu mtu anapata sema. Sema amen katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako mfalme wa utukufu apate kuingia. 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 Yesu akawa ananionyesha ya kwamba Mungu yupo na anajitambulisha kama mfalme wa utukufu. Huyu Mungu ni mfalme wa utukufu, wala sio mfalme wa kawaida. Uweze kumchukua Mungu ukamlinganisha na marais wa dunia waliopita. Umulinganishe Mungu na Obama, umulinganishe Mungu na miungu. Mungu utukufu wake ni mfalme wa utukufu, ni yeye ambaye amebeba utukufu, ni yeye ambaye heshima aliyonayo hakuna Mungu aliyenayo. Mungu mfalme wa utukufu, huwezi kumlinganisha na Mungu Dagon, huwezi kuwalinganisha. Yeye ni mfalme wa utukufu. Lakini angalia wanadamu, je, wanadamu sisi na utukufu? Mwangalie mwenzako, mwambie angalia mtumishi anapohubiria. Punga mkono namna hii, piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sema amen katika jina la Yesu. Punga mkono namna hii, namna hii, piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mwambie mwenzako, mwangalie mtumishi ndo anahubiri. Hapo mwambie acha kushangaa shangaa mambo mengine. Mwambie uwe tayari mfalme wa utukufu aingie. Uwe tayari mfalme wa utukufu aingie ndani yako. Bwana asifiwe. Huyu mfalme wa utukufu yuko malangoni. Huyu mfalme wa utukufu anabisha hodi. Mungu akanipeleka kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 3. Maandiko yanasema wana Israeli walikaa utumwani kwa muda wa miaka mingi sana. Wamekaa, Mungu aliwaambia watakaa utumwani kwa miaka 400. Lakini maandiko yanatuambia hao wana Israeli wakakaa utumwani kwa muda wa miaka 430. Miaka 30 ilizidi, waliendelea kuteseka, waliendelea kuwa na uchungu, walifanyishwa kazi ngumu na utumwa. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu alipokuja kuwakomboa akamwambia Musa ya kwamba Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli na kutuma uende kuwakomboa. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu alifanya kila mapigo Ili mfalme aweze kuachia wana Israeli waende katika nchi ya ahadi. Alipiga mapigo mengi lakini hawakuweza kuachia. Alifanya kila namna lakini mfalme hakuweza kuachia. Lakini kuna pigo moja tu lilihusisha malango, ndilo ambalo liliwafungua wana wa Israeli. Maandiko yanasema Mungu akawaambia wachinje kondoo. Walipochinja kondoo wakapaka damu kwenye mimbo ya milango. Ilipofika saa 6, mwambie mwenzako, sauti ikabadilika. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kama mfalme wa utukufu apate kuingia. Ninasema kipindi nikiwa natafakari ujumbe huu, Mungu akawa ananitafakarisha ya kwamba shida ni nini ya wanadamu ambao wanadamu hawa wanaendelea kuteseka, lakini mfalme wa utukufu bado yupo. Shida nini ya wanadamu ambao wanaendelea kuwa na machozi na kulia na mateso, lakini bado mfalme wa utukufu yupo? Akasema, INUENI vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Tatizo ni mioyo yetu ambayo imekuwa ni malango hayajafunguliwa. Tatizo ni maisha yetu ambayo kuna vitu tumevikumbatia hatujaamua kuviacha ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Inawezekana kwenye moyo wao kuna uchungu ambao umekuwa kizuizi, umekuwa ni geti, imeshinda mfalme wa utukufu kuingia na kufanya ambayo amekusudia kufanya. Inawezekana miungu ya kwenu imekuwa ni mageti, imemzuia mfalme wa utukufu kuingia. Inawezekana ni tabu, ni mtu aliye mama mbeba kwenye moyo wako, mfalme wa utukufu ameshinda kuingia. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana anasema yeye anabisha hodi, atakayefungua mlango wake, atakayefungua moyo wake, yeye atakaa ndani yake, yeye atakula pamoja naye, yeye atatembea naye. Mwambie mwenzako, tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi. Mwambie mwenzako, tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi. Tatizo ni wanadamu ambao Mungu anasema yeye anabisha hodi. Kila wakati Mungu anapiga kelele, anabisha hodi, lakini ghafla anakuta kwenye moyo wako kuna wapenzi umewashikilia. Mungu mfalme wa utukufu anashindwa kuingia. Mungu anapiga kelele, atakaje kutakase. Ni kweli kuna dhambi zilikuwa zimekusudia ndani ya moyo wako, upumui kwa sababu ya dhambi ambazo ziko kwenye moyo wako. Inawezekana kwenye moyo wako kuna uchungu umekusudia kiasi kwamba unaona kama vile Mungu hayupo, mfalme wa utukufu anakosa nafasi ya kuweza kuingia. Inawezekana kwenye moyo wako umeweka madeni, una madeni mengi kiasi ya kwamba ukilala na kuamka unasikia machozi yanakulengalenga, machozi yanakutoka, mfalme wa utukufu anashindwa kuingia. Lakini Mungu akaniambia anataka neno moja tu, kila mwanadamu anayesikia sauti, inawezekana yuko nyumbani, yupo kwenye viwanja hivi, Mungu anahitaji ufungue moyo wako aingie. Mfalme wa utukufu akishaingia anakurejesha heshima iliyopotea. Mfalme wa utukufu akishaingia anaachilia nuru penye giza. Mfalme wa utukufu akiingia anaachilia uzima penye mauti. Mfalme wa utukufu akiingia anakuonyesha njia mahali pasipo na njia. Mfalme wa utukufu akishaingia anakuwa adui wa adui zako. Mfalme wa utukufu akishaingia anakuwa baraka kwako. Mfalme wa utukufu akishaingia hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu. Mfalme wa utukufu akishaingia hautaitwa kahaba, utaitwa mtumishi wa Mungu. Mfalme wa utukufu akishaingia, ile dhambi iliyokushinda kwa miaka 10,000 iliyopita, dhambi iliyokushinda kwa miaka 20 iliyopita, akishaingia dhambi inaondoka ghafla. Akishaingia mateso yanaondoka ghafla. Dhambi iliyokuwa imeshindikana, mfalme wa utukufu akishaingia dhambi inadondoka yenyewe. Mwambie mwenzako, mfalme wa utukufu apate kuingia. Yeye ni mfalme wa utukufu. Akishaingia kwenye hayo malango anaweza kufanikisha. Akishaingia kwenye hayo malango anaweza kuondoa taabu ulizo nazo. Akishaingia kwenye hayo malango ya moyo wako anaweza kuondoa udhaifu ulio nao. Maandiko anasema mfalme wa utukufu apate kuingia. Akishaingia anakupa heshima, kwa sababu yeye ni mfalme wa utukufu. Akishaingia na utukufu wake, unapokea sehemu ya utukufu. Hautakuwa mwepesi tena, utakuwa ni mzito. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako mfalme wa utukufu apate kuingia. Mwambie mwenzako mfalme wa utukufu apate kuingia. Tunapita kwenye shida mbalimbali kwa sababu Mungu hatujamruhusu kwenye mioyo yetu.
Tunapita kwenye mateso kwa sababu Mungu hatujamruhusu kwenye mioyo yetu. Nisikilize, inawezekana yako kuna maswali ambayo unao, ukilala usiku unasikia maswali ambayo unajiuliza na una majibu. Inawezekana ulikuwa umeweka wapenzi wengi moyoni na wamekuacha, umebaki hauna mpenzi. Nisikilize, Mungu akiingia mfalme wa utukufu anakuwa mpenzi wa kweli kuliko wapenzi waliokuathiri afya zako, walioathiri akili zako, waliokuacha na kutupa mbali. Yeye anakuwa ni Mungu wako, yeye anakuwa ni mpenzi wa kweli. Inawezekana umekuwa na marafiki watabishaji, yeye akishakuja mfalme wa utukufu anakuwa rafiki wa kweli aliyekubali kutoa uhai kwa ajili ya watu wengi. Yeye ni mfalme wa utukufu, akishaingia ndani yako anabadilisha kila kitu. Unachokitaka wewe ni kubadilisha moyo. Ninajua kuna watu ambao maisha yao yalikuwa yamezalaulika, maisha yao yalikuwa ya tabu. Mtu mmoja anaitwa Gideon alipitia kwenye maisha ya tabu, maisha ya maskini, alikuwa mwoga, maisha yake hayakuwa kama Mungu alivyomuumbia, lakini wakati amekutana mfalme wa utukufu, maisha yake yalibadilika, akawa hodari. Alikuwa mwoga, leo amekuwa shujaa. Alikuwa sio kitu tena, lakini leo ana heshima yote. Kwa nini? Mfalme wa utukufu aliingia. Kuna jambo wanadamu tumekosa kwenye mioyo yetu. Ni kweli mioyo yetu imejaa mambo mengi. Inaweza kuwa imejaa taarifa mbaya, imejaa magonjwa, imejaa taarifa za madaktari ya kwamba kwa ugonjwa huu lazima uondoke. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna mfalme wa utukufu hajaingia. Mfalme wa utukufu akiingia, unakuwa na amani ipitayo akili zote. Mfalme wa utukufu akiingia, hautaambia kwamba uwe mzima, wewe unakuwa mzima. Hautaambia kwamba ubarikiwe, wewe unakuwa mbarikiwa. Mfalme wa utukufu akishaingia, mambo yote yanabadilika. Ni kweli zamani ulikuwa na jina moja inaitwa kahaba, lakini mfalme wa utukufu akishaingia hautaitwa kahaba tena. Ni kweli zamani ulikuwa ni mtu asiyeeleweka, na kwambia mfalme wa utukufu akishaingia anabadilisha kila kitu. Lakini shida ni kwamba tumezuia mioyo yetu. Huyu Mungu wa neema ambaye amesema kwamba niko mlangoni nabisha hodi, mtu yeyote atakayekubali kufungua mlango wake, atakayefungua mageti yake, mimi nikiingia pamoja naye nitakula pamoja naye. Mungu anakupa nafasi ya kula pamoja na wewe. Mungu anakupa nafasi ya kutembea pamoja na wewe. Mungu anaondoka pamoja nawe. Inawezekana upo kwenye safari, ukimruhusu mfalme wa utukufu kwenye moyo wako, kwenye safari anatembea pamoja na wewe. Ukiwa kazini anatembea pamoja na wewe. Ukiwa mahali paziki ambapo wanadamu hawapo, kama vile ambavyo Yohana alivyotoa katika kisiwa cha Patmo, wakajua wamemmaliza, lakini mfalme wa utukufu alikuwa pamoja na Yohana kwenye kile kisima. Inawezekana ni kama vile wana Israeli walivyokuwa katika njia panda ya bahari ya Shamu, lakini kwa sababu alikuwa na mfalme wa utukufu, bahari ya Shamu iligawanyika. Unahitaji kufungua moyo wako ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Mwambie mwenzako, mfalme wa utukufu anasubiria mlangoni. Pigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Mwambie mwenzako, mfalme wa utukufu anahitaji kuingia. Mwambie mwenzako, mfalme wa utukufu anahitaji kuingia. Tatizo ni moja tu, haujafungua moyo wako. Moyo wako ukishafunguliwa, Mungu mwenyewe ukishafungua moyo wako, Mungu akaingia, mambo mengine mwachie yeye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akishaingia ndani yako anafanya operation zote. Leo ulikuwa na hasira, lakini hasira inaondoka. Leo ulikuwa na tamaa ya dhambi, lakini tamaa ya dhambi inaondoka. Leo ulikuwa na uchungu, uchungu wenyewe unadondoka. Kwa nini? Umemruhusu mfalme wa utukufu ameingia. Unachokuhitaji leo ni kumruhusu Yesu mfalme wa utukufu apate kuingia. Kuna siku moja yule punda alikuwa amefungwa, aliporuhusiwa kumbeba Yesu, maisha yake yalibadilika. Unahitaji kukubali tu, ukishakubali tu, achia Yesu, mambo mengine atafanya. Achia Yesu, ile dhambi ilikuwa kwenye moyo wako, Yesu anaitakasa. Mwachie Yesu, waliokuwa wanakucheka, Yesu atabadilisha kicheko na kuwa furaha. Laana za ukoo zitabadilika, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yatapita, tazama yatakuwa mapya. Utaitwa mbarikiwa, utaitwa mwenye nuru, utaitwa mshindi, utaitwa hodari, utaitwa aliyeshindwa, kwa maana yeye aliyetupenda akiwa upande wetu, ni nani aliyeko juu yetu? Yeye asiyeacha mguu wetu usogezwe, aliye mchungu, aliye baba yetu, aliye Mungu wetu, aliye mchungaji wetu, asiyetuacha wakati wa shida, yeye mfalme wa utukufu apate kuingia.
Unaruhusu kumwacha huyu Yesu yeye aingie kwenye moyo wako. Mambo mengine Mungu anajua namna ya kufanya. Kama yule tajiri ambaye maandiko yanasema akamfuata Yesu usiku, kwa sababu alihitaji mfalme wa utukufu afanye kitu fulani, lakini Yesu akamwambia ya kwamba Nikodemo, unahitaji tu kitu kimoja, ya kwamba unahitaji kutubu tu na kuruhusu mfalme wa utukufu aingie kwenye moyo wako. Kwa sababu yeye Nikodemo alijua labda tu ili mfalme wa utukufu aingie abadilishe maisha yake, kwa sababu alimuona Yesu akifanya mambo makubwa, alimuona Yesu mwenye heshima, aliona Yesu akibadilisha wanafunzi akina Petro waliokuwa wavivu, waliokuwa wanavua samaki, na wengine wakati mwingine walikuwa na maisha ya kawaida, lakini wanafunzi wa Yesu wanaona leo wamebadilisha na kuwa watumishi wa Mungu. Akaenda kwao kwa sababu aliona ushuhuda kwa watu wengine. Akamuuliza Yesu, nifanye nini? Akamwambia okay, kilichozaliwa kwa roho ni kwa roho. Kwa unahitaji tu moyo wako kufungua, mfalme wa utukufu aingie kwenye moyo wako. Sema amen katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako mfalme wa utukufu apate kuingia. Mwambie mwenzako mfalme wa utukufu apate kuingia. Mwambie mwenzako mfalme wa utukufu apate kuingia. Unachokihitaji jioni ya leo ni kumuhitaji Yesu ambaye yeye ni mfalme wa utukufu. Utakapofungua moyo wako, utakapokubali kuacha wapenzi ambao wamekuumiza, utakapokubali kuacha mambo mengine ambayo ulikuwa nayo kwenye moyo, huyu mfalme wa utukufu atakapoingia, kuna vitu anaenda kubadilisha. Ni kweli kabisa, unasema mimi na ugonjwa, ugonjwa huu ni wa kwangu. Nisikilize, maandiko yanasema roho iliyomfufua Yesu Kristo ikiwa imekaa ndani yangu, na yeye itaweza kufufua na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Ukimpokea mfalme wa utukufu, hata afya yako inabadilika. Ukimpokea mfalme wa utukufu, hata tabia zako zinabadilika. Ukimpokea mfalme wa utukufu, hautakuwa mtu asiye na maana, unabadilishwa katika jina la Yesu. Unamhitaji mfalme wa utukufu. Mwambie mwenzako, namhitaji mfalme wa utukufu. Bwana asifiwe. Nisikilize, huyu mfalme wa utukufu anajiita kama mfalme wa utukufu kwa sababu yeye ni mwenye utukufu, na sehemu nyingine anasema ni mfalme mwenye nguvu. Akishaingia ndani yako anakupa nguvu ipitayo nguvu zote, anakupa jina lipitayo majina yote. Akishaingia ndani yako anakupa uhodari kuliko chochote. Huyu Mungu akishaingia ndani yako, wachawi sio sehemu yako. Huyu Mungu akishaingia ndani yako, waganga watakusumbua. Utaishi duniani ukiwa jasiri, utaishi duniani ukiwa unajiamini. Hata kama ikitokea misiba hautasikia mashaka, hautakuwa na hofu ya kifo. Maana Paulo anasema Lesa, kama tunaishi tunaishi kwa Bwana, na kama tukifa tunakufa kwa Bwana, kwa sababu mfalme wa utukufu ameingia ndani ya mioyo yetu. Unahitaji mfalme wa utukufu aingie kwenye moyo wako. Unahitaji mfalme wa utukufu aingie. Wewe unachokihitaji tu ni kumwachia, sio issue ya kusema unajua mimi nimeokolewa. Hapana, ukishaokolewa maana yake umekubali Yesu mfalme wa utukufu aingie kwenye moyo wako. Na nisikilize, dalili ya kwamba Yesu amekuokoa, amebadilisha maisha yako, ni kwamba mfalme wa utukufu anapoingia hautakuwa kama zamani jinsi ulivyokuwa. Kama uliingia ukiwa mzinzi, leo mfalme wa utukufu akishaingia anashughulika na uzinzi wako. Uzinzi na uacha, unaweza kutembea nayo yako miaka miwili mitatu, baada ya muda unakuwa ni mtu mwingine, hauko mzinzi tena. Hapo tunasema mfalme wa utukufu kuna kitu amefanya. Lakini kama umeingia na tabia ile ile miaka 10, miaka 20, lakini unaona hakuna mabadiliko, ujue bado mfalme wa utukufu hujamfungulia malango. Kama umeingia na vitu ambavyo vilikuwa ndani yako vinakuumiza, ukisikia kitu kinakuumiza, leo hii bado unaumizwa na mambo yale yale na taarifa zile zile. Hapana, mfalme wa utukufu akishaingia anabadilisha nia yako, anabadilisha moyo wako. Hautaishi kama dunia inavyoishi, hautatembea kama dunia inavyotembea, kwa sababu mfalme wa utukufu ameingia. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako mfalme wa utukufu apate kuingia. Mwambie mwenzako mfalme wa utukufu apate kuingia. Mungu anahitaji mioyo yetu. Ameniambia kwamba mioyo yetu imekuwa malango, kwa sababu anabisha hodi. Mtu yeyote atakayefungua mlango huyo atakaa ndani yake. Unahitaji kufungua, kwa sababu anaposema ya kwamba mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mageti yalikuwa yamezuiliwa, kuna mioyo iliyokuwa kama mageti na kama milango. Mungu anataka ufungue moyo wako kama mlango, ili mfalme wa utukufu huyu apate kuingia.
Akiingia kwenye nyumba yako hautabaki kama ulivyo. Yule mtumishi alivyompokea Yesu, maandiko yanasema akaenda nyumbani kwake. Yesu akamwambia kwamba wokovu uko nyumbani mwako leo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipoingia kwenye malango yake na nyumba yake, familia yake ilibadilika. Hakuwa namna jinsi ulivyo. Inawezekana unateseka na watoto wako, unateseka na kizazi chako, kwani hujamruhusu mfalme wa utukufu apate kuingia. Mwambie mwenzako, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mwambie mwenzako, mfalme wa utukufu apate kuingia.